Of Parliament anaitwa Babu Talent, I mean Babu Tale in the house, au sio?
Yeah.
Tale, karibu sana ndani ya Double XL.
Asante sana, asante sana.
Leo show itakuwa ngumu kidogo, itakuwa rahisi kidogo, au itakuwa polite, nategemea umejiandaaje, au sio kakangu?
Unavyoenda.
Hongera kwanza kwa wewe kuwa mbunge.
Sure.
How is the life ya wewe kuwa member of parliament? Tuanzie hapo.
New life is new life always. Lakini kuna sehemu ina furaha kwa sababu ya nilikuwa napigania kupata, lakini kuna sehemu inaumiza kwa sababu mwanajeshi wangu hayupo.
Yeah.
Lakini kuna sehemu inanipa nguvu bado kwa sababu natakiwa ni muenzi mwanajeshi wangu kwamba yeye ndo amechonga hii barabara, yeye ndo amenibadilisha kuwa Tale, kuwa hivyo yani.
Mm.
Kwa hiyo wanasema it is what it is.
Kaka, it is what it is. We are who we are.
Mm.
Sure.
Kaka, unaongea kwa uchungu kidogo, bado unayo rohoni, au sio?
Haiwezi isha bro, just 6 months sasa hivi,
Yeah.
Ni kweli.
miezi 6 tangu
Mm.
Yeah, ni kweli.
nimepoteza mke, kwa hiyo haiwezi isha.
Mm.
Leo nilikuwa na sione funguo ya gari, kwa nikamwambia nimetafuta chumbani haipo, nimemwambia shemeji yangu anitafutie, akaja dada Titi amechukua mama Tale.
Wow.
Jamani.
Why?
Unanielewa eh?
Ni mtoto?
Eh,
Katoto ka mwisho
Dada Titi ndio last born wangu
Ah.
ka kike.
kachukua mama Tale, si funguo yake. Sasa sisi tunahangaika kuitafuta, yeye anatukazia na hiyo
bana
Hey.
story. Mwishowe shemeji yangu anambia unamtisha bwana. Shukutishi kachukua mama Tale.
bana.
Jamani. So hapo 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 Tale.
Basi bado yupo lakini
Kwa hiyo sasa hivi umetoka Mikocheni ambapo ulikuwa unakaa na wife, umeihama nyumba, umehamia sehemu nyingine, umekimbia nyumba kwa ajili ya kumbukumbu zile na nini.
Nikimbia. Memories zimekuwa too much, kwa hiyo imenibidi nisogee, lakini pia kusogea kukaa kuishi mwenyewe siwezi. Kwa hiyo imebidi nimuombe kakangu ambaye tunafuatana, baadaye ndo mimi na familia yake tumehamia pamoja, tunaishi Masaki pamoja.
Oh. Okay. So Tale, mimi okay, sitaki kurudisha sana kumbukumbu ama sitaki kujua plan zako.
Haya.
So huenda Tale tusimtarajie, kwa sababu najua Tale wewe ni mtu wa dini sana na unaielewa dini vizuri, na moja kati ya vitu ambavyo vimekupa nguvu so
Lazima avute mama.
Bana.
Adamu ananiwahi, tusitarajie kabisa Tale kuoa tena.
Hiyo ni lazima.
Unajua kuoa ni jambo ambalo dini imeelekeza, lakini mimi silioni moyoni mwangu kama lina umuhimu kwa kipindi hiki.
Kweli.
Naweza nikasema tena kwa sababu mimi ni sura ya jamii na kiongozi wa kiserikali, naongoza sehemu kubwa, watu wanaweza katengenezea complain, lakini mimi ni mtu ambaye taasisi yangu imevunjika. Kwa hiyo lazima waelewe kwamba lazima nikae sawa. Nahitaji maombi, sio msukumo wa kuoa. Nahitaji ya maombi ili nioe.
Kaka, be strong, be strong au vipi?
Yeah. Yani nikipata maombi ya kutosha, maybe after 6 or 7 years maybe.
Utafuta mama.
Why not?
7 years Tale, miaka 7.
Naamini jimbo lako lina watu kibao sana ambao wanakutegemea wewe uwawakilishe.
Sure.
So you have to be strong, strong and stronger, yani you have to move on sababu
And I'm more than strong. Kama kuoa na hiyo concentration yangu ya ndoa naiweka kwenye kusini mashariki.
No, okay.
Yani nimepanga kufanya vitu ambavyo watu hawajatarajia kuviona kusini mashariki, watu hawajatarajia kuona mimi nitaweza kufanya hivyo vitu. Kikubwa nimeshaanza.
Tumeona.
Wanasema real nigga don't talk.
They do.
Waruguru tunasema hivyo, real nigga do.
hai
Tale, na siku hizi Kiingereza chako kiukweli mheshimiwa, si haba.
kina move mheshimiwa mjini. Bana Tale, congratulations.
Ai.
You guys ni wafanyabiashara wakubwa sana. Ni wafanyabiashara wazuri na tumeona step jinsi mmeanza mpaka pale ambapo mmefika na mmefanikiwa. Hongereni for that, au sio? Na mmetuchapa kidogo. Nataka kujua ili tuende forward, au sio? Sababu sijajua reason ilikuwa ni kitu gani. Ni baada tu ya kumsikia msanii wako kutangaza kwamba ngoma zake zitaki zipigwe kwenye media zingine, yuko tayari ku move ahead. Inaweza kuwa labda ni plan ya,
Hatujawahi kuzuia media zisipige nyimbo, ila the reality is radio hii ilianza kutokupiga nyimbo.
nilisikia interview radio station, siamini sababu mimi naamini katika backup kubwa ambayo tumewahi kuifanya ni kucheza na
Nakwambia kwa sababu gani? Mlishawahi kutusapoti, tunaamini, na mlishawahi kuamua kuacha kutusapoti.
hatuwezi kuamua kutokuacha kusupport.
Adam, hatuongei kwa sababu ya tunataka kuongea.
Hapo ni lazima kuna
Tukienda kwenye reality, hata mimi na wewe tushakutana before hata marehemu hajatangulia mbele ya haki.
yes.
Ukaniambia, Tale, kwa nini usikae na viongozi mkamaliza?
Mkamaliza.
Nikakuuliza kwamba kwani tumekosa nini mpaka Tuseme tumalize.
Mm.
Kwanza shida ilikuwa tunataka kujua kwa nini hawapigi, tumekosa nini?
Sababu ngoma zote ziwezi kupigwa at the same time, yani unajua ile.
No, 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 waliamua tu kuto kupiga. Mimi kama unanifuatilia kwenye Instagram, siku ambayo nilipanda kwenye meza nikacheza nyimbo ya Rayvanny ile amefanya na Mapolisa. Nikumbuka ile nyimbo. Ile ni siku ndo mimi nilitoka hapa. Niliambiwa hapa, bwana, ngoma zenu hapa hazigongwi. Na mimi ndio mtu ambaye pekee Wasafi ndo nilikuwa nailazimisha Wasafi, yani kila tunapoenda Clouds tuiheshimu. Hapo kwa kuna brother wangu, role model wangu, mwalimu marehemu Ruge.
Mentor, yes.
Kwa hiyo mimi nilikuwa siwezi kuvunja ile. Lakini sasa mwisho wa siku kuna watu wananitazama kwamba bosi vipi, mbona hatuamui, afu kwenye ipo mikononi mwako. Bro, nilikuwa namwambia Kennedy hapa. Nilipomaliza Wasafi nilirudi nyumbani. Nilipomaliza Wasafi nikasema kuanzia leo hamna mtu kuinuka kwenda Clouds. Watu kama vile wewe ndio Clouds. Kwa kuwa wewe umeamua, acha tufanye.
Mm.
Karibu nyumbani.
Yani kutoka hapo nikarudi nyumbani kwangu, familia yangu. Na mwaka wa 3 au wa 4 nyumbani kwangu hawajawahi kutune Clouds.
Lakini leo nasikiliza.
No objection.
Leo nasikiliza. Yaani
Na mwaka wa 3 au wa 4 nyumbani kwangu, ni kama mtoto wangu Tatiana haijui Clouds.
Mm.
Kwa hiyo Tale unawapandikiza chuki, unawapandikiza chuki.
No, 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 haina faida ilikuwa.
kuna vitu anakosa.
Leo hii nasema anachokikosa baba yao, acha wao wakose.
Kuna vitu vinapungua kaka.
Baba yao anakosa nafasi ya kupromote nyimbo zake kwa sababu amekosa nafasi ya wasanii wake kupata platform.
Mm.
Ni kweli kwamba kwenye station yako kila msanii anasikika pale, anapata hiyo platform sababu you own that.
Ipo hivi bro. Hapa nazungumza kama Babu Tale. Tutapiga stories za kibunge, sio?
Mm. Mm.
Na nazungumza stories za nawakilisha sanaa upande wa Wasafi, si ndio?
Sure.
Alafu baadaye tutazungumza stories za ubunge, si ndio?
Na hapo hapo Babu Tale, hapo hapo Babu Tale kwenye sanaa.
Kwa hiyo hapa nikiwa eneo hili, maana yake yani usije ukanivalisha kofia mbili.
Vaa hiyo hiyo moja kwanza ya Babu Tale, sio
Hiyo hiyo moja.
Ya, ni kofia yangu ya Member of Parliament
ubunge hapa.
Mm.
Tutaitumia baadaye.
hii ndio imenifanya nimekaa kwenye hii meza.
Na hofu na mashaka Tale, kabla hujaenda kufafanua hilo kwamba hata ukiwepo huko mbele kwenye uongozi usije ukaweka interest zako.
Mimi niwafundishe kitu kimoja. Vijana tunakuwa tuna chuki sana. Tunatakiwa tusichukie maendeleo ya fulani.
Hatuwezi.
Viongozi huwa hawaoni vijana wamekwazana nini. Ndio maana vijana wakikaa kwenye vikao na viongozi watawafidi viongozi kwamba tusifanye cha fulani. Trust me. Ruge alikuwa mtu mzuri kwangu na kwa kila mtu. Sisemi kwa sababu hayupo. Umeona posti yangu nilozungumza wakati amefariki na nimeeleza ukweli wangu.
Hata wakati yupo hai pia nilikuwa nasikia kauli zake.
Yeah. Kuna watoto kati yenu wana utoto na roho mbaya. Hizo roho mbaya hawajaanza kwa Wasafi, walifanya kabla hata ya Wasafi. Tuzungumze tu, hata mbunge mwenzangu Mwana FA alishawahi kuacha kupiga nyimbo zake hapa mwaka mzima.
Sasa kwa sababu hii sio redio ya taifa.
Unafahamu? Na hakuna mtu aliyesimama kumzungumzia kwamba Mwana FA apigwi nyimbo.
Na Hamisi hao.
Sawa, hii sio redio ya taifa. Ndio maana tuliamua kwa kuwa ile sio TBC, basi tusiende kuomba ipige nyimbo, tupambane, tutafute njia yetu. Kwa hiyo hakuna mtu wa Wasafi, hata huyu mmoja anayelalamika billahi wa rasulillah hapa kwamba Clouds haipigi nyimbo. Tuliamua, tuli move on bila media. Tulikuwa tunategemea tu social network tu muda wa mwaka mmoja.
I believe that. Nakumbuka kuna kipindi tulishawahi kuona hiyo, kuona kwamba inakuwaje hii kitu itaendelea mpaka lini and why not?
Na nikikwambia kitu,
Kwa nini tunatetereka? Tukafikiria, ngoja nimalize. Tukaamua kuandika barua ikaja kwenu kwamba you guys, hii itaendelea mpaka lini? We need to raise this game iendelee.
mimi na Salam na Fela tukasema no.
You guys, you said no.
Kwa nini? Tunataka tujue kwa nini walizuia. Mpaka leo, mpaka kesho kutwa nikizungumza mimi ndo
Si nyinyi ndio mmesema?
Sema Adam, mimi kitu ambacho nakiona umeona mimi
nimezuia.
Mimi naomba
mgeni.
Wasibadilishe maneno.
nifafanulie kwa wananchi, unajua na kama kwamba
Mm.
Tusibadilishe maneno kusema ati Wasafi walizuia nyimbo zao zisipigwe. Clouds waliacha kupiga nyimbo za Wasafi.
Mm.
hapana.
Tusibadilishe maneno. Qul aqa wa in kana mura.
Bila
Mm.
I'm a Muslim bro.
sababu. Bila sababu.
Sio kweli. Bila sababu itakuwa sio kweli.
Fine.
No, sababu nakueleza sababu.
Sio muuliza Tale.
Mm.
Sisi tunajua, mimi have been in the industry Kitambo tunajua mtu akiwa mkubwa akileta hata ule ukubwa kidogo mbele yako, unataka kumuonyesha ni mkubwa zaidi yako. Yaani usiniulize kama haufahamu wasanii ambao walikuwa hawapigii nyimbo na baadhi ya media kwa sababu hawajatoa support fulani. Nikikwambia kuna media ambayo ilianza kuto kupiga nyimbo za Wasafi kwa sababu tu Diamond hajaenda kwenye shughuli yao, wakati Diamond anaugulia na mama yake na media, which kipi kilikuwa bora?
Hiyo sio Clouds lakini.
Ilianza huko.
Hiyo sio Clouds lakini.
Yeah.
Yes.
Ilipotoka huko, ilipokuja hapa, kesi ni zile zile tu kwamba hajaenda kwenye show fulani. Unanielewa?
Diamond.
Yeah. Tukasema usiwe na wasiwasi, chill out, kaeni chini. Inna Allaha ma'as-sabirina. Kama tuna baya tulimfanyia Mwenyezi Mungu, hatutotoboa. Ila kama tuna zuri na tunafanya kwa ajili ya mashabiki na wanapenda kile tunachokifanya, tutafika. Baada ya kuongea neno hiyo, mimi nilipanda juu ya meza. Kama utatafuta post yangu ambayo nimepanda juu ya meza nacheza nyimbo ya Rayvanny, baada ya pale nikazuia, hakuna tena kucheza nyimbo, hakuna mtu kulalamika kuhusu radio yoyote. Bajeti tunayoweka kwenda kwenye radio tuiweke kwenye social network. Tuinvest huku, tupite njia yetu, Mwenyezi Mungu atatusimamia. Hatukuwa na radio, hatukuwa na chochote, na baadhi ya wasanii walikuwa hawatusogelei. Hiyo iko.